Ustaarabu wa Waswahili ukilinganishwa wakati uliopita na sasa hivi, Waswahili wameanguka. Wale Waswahili wenyewe wenye heshima zao, walioweza kujenga miji, walioweza kutengeneza ustaarabu, sio Waswahili wa sasa hivi. Na tukubaliane kwamba zile nukta za kuanguka ustaarabu zinawahusu. Sitozitaja zote kwa sababu tumeshazitaja nukta nne, kwa wengine tumezitaja, lakini nitaitaja moja tu ya uvamizi wa nje. Na uvamizi wa nje nitautaja katika upande mmoja tu, kwa tunaweza kusema demographic invasion, yani uvamizi wa kidemografia. Demographic kwa maana ya kwamba idadi ya watu, population. Yani kuna aina nyingi za uvamizi jamaa. Kupokea watu kuja wanatoka nje ni jambo zuri, sio la aibu, linawafanya nyinyi mstawi. Lakini inapokuwa kampeni ni kubwa ya uvamizi wa miji, kupoteza ile identity ya ile miji, ule ustaarabu wa watu wa mji ule lazima ufe. Sio tunaelewana? Ndio leo tunasema kwamba hata ukienda Mombasa utaona Kiswahili cha bara ya Kenya kinazungumzwa na watu wa Mombasa. Songa huko sijui nini, yaani watu washapoteza. Tumeelewana eh? Kwa ule uhamiaji umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba wale wahusika wenyewe sasa kitambulisho chao kinapotea. Sio kama tunaelewana pamoja? Yaani mtu anaweza kadhani tunazungumza lugha za kibaguzi, sio za kibaguzi. Mimi si mtu wa pwani, sio? Na unaweza kusema Uswahili tunaozungumza kwa sababu katika ustaarabu wake umebeba utamaduni wa Kiislamu. Lazima tufahamu kwamba ukanda huu ulikuwa unajitegemea kabla ya kuja wageni. Ulikuwa na utawala kabla ya kuja wageni. Yaani ukisoma historia hata ya mikataba baina ya Waingereza na Waomani, Mwingereza alipokuja akaingia maeneo haya na Muomani ana mikataba na watu wa maeneo haya. Sasa Mwingereza ataingiaje? Ikawa lazima akubaliane na Muomani, lakini ile pwani ya Kenya haikuwa koloni, ilikuwa ni himaya tu ya Mwingereza. Tumeelewana? Unajiuliza kwa nini iwe ni himaya? Ni kwa sababu hawa kwanza walikuwa tangu hapo wanajitawala, waliokuja walikuja kwa mikataba. Tunaelewana mabwana? Ndio yale ambayo kina marehemu mwalimu wetu Sheikh Abdullahi Nasir walioyapigania, wakipigania kwamba ukanda wetu huu sisi tulikuwa tunajitawala tangu. Kwa hiyo alikuwa mwakilishi wa kusema kwa niaba ya watu wa mwambao, kwa sababu jitihada zilizofanyika baada ya uhuru wa nchi zetu ni kumeza ustaarabu wa maeneo yale, kumeza ule ustaarabu wa maeneo yale, na kura zilizokuwa zinapigwa ili kuhakikisha watu wale wanakuwa na rai za kujitegemea, eneo lililokuwa ndani ya himaya lilivukwa mpaka hawa watu wenye asili na Wapare, hawa watu wa wapi hawa Wavoi huku na Taveta waliingia wakapiga kura. Yaani watu wa asili ya Wapare pia walipiga kura huko. Ili nini? Kuhakikisha kwamba pwani haitokuwa pwani tena. Kwa hiyo historia ya hapa karibuni ina mafyongo mengi, na ninasema tu sio ya kwetu ya Mombasa tu ya Mvita, ya ukanda wetu wote. Ukienda Zanzibar tena kuna mengi ya kuzungumza, mengine hayafai kuzungumza kwenye mimbar. Lakini kasomeni vitabu. Kasomeni vitabu muone michezo iliyochezwa ya kuingiza Uarabu na Uswahili, mpaka Muislamu ikawa yeye sasa hatizami Uislamu, anatizama Uswahili na Uarabu. Kisha watoto, alafu wewe Muislamu hujashtuka tu bado. Wewe Muislamu unafundishwa kwamba hapa tulidhulumiwa, mama zetu walikuwa wanaamrishwa wanafagia kwa matiti. Haya, tangu lini mtu akafagia kwa matiti? Inawezekana? Lakini ilijengwa mpaka kutengeneza chuki kiasi kwamba ikawa sasa kinachotawala sio Uislamu, ni Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. Lakini kuua identity na civilization ya watu ni lengo la watu wengine. Akasimama mmoja katika viongozi na ni waziri mbele ya waamini, anawaambia kwamba hatuachii watu fulani kwa sababu tukiwaachia kuna ustaarabu fulani utatawala. Imefikia mahala baadhi ya watu wakafikia mahali wananunua koo.
Kwa sababu ya kutaka tu kuwa kunasibishwa na Uarabu. BBC imefanya vipindi vingi maeneo ya kwetu huku, lakini kuna Marekani mmoja, na hili nalisema, nilisema nitalisema. Hawa Marekani weusi alikuja katika ukanda wetu huu wote akazunguka akatengeneza kazi nzuri sana ya kuweza kuwasilisha kwenye vyombo vya habari, lakini alizungumza mambo ya aibu, aibu kwetu, akiwahoji baadhi ya watu, asili yako, anasema asili yangu mimi Mwarabu na ninayo shajara ya kuonyesha tumetoka mahali fulani, tumetoka nani. Kwa hivyo wewe hapo unazingaa mimi Mwarabu. Nakwenda kwa wengine anasema Mshirazi, mimi Mshirazi, mimi Mshirazi, na sisi asili yetu tumekuja huku na nini. Kwa hivyo kuna Washirazi, alafu kuna wengine ambao ndio wa Afrika indigenous, wale ambao sio ndio. Yule bwana anambia, lakini ukikutizama kule kwetu wewe unaitwa Black America. Kule kwetu wewe ni Marekani mweusi. Yaani anakana uswahili wake, anataka kuthibitisha Uarabu na Ushirazi. Sio kama tumeelewana? Wakati ambapo akichukuliwa akatupwa kule kwa Washirazi, Washirazi wenyewe hawamuoni mwenzao. Yaani kule hajulikani na huku anakana. Sasa kwao ni wapi mbinguni? Ametoka wapi huyu? Jambo la aibu, kwa sababu ule mseto umekwisha. Yaani mimi nikitaka kujua mimi Mpare nimetoka wapi, basi sitakuwa Mpare tena. Kwa sababu sisi Wabantu inasemekana kuna kauli nyingi, Niger, Kameruni tumeshuka eh? Wataalamu wengine wanasema hivyo, Niger, Kameruni tukashuka chini, tulishuka tunatafuta nini? Maelezo yapo, sio? Haya, tuanze kutafuta Mpare ametoka wapi, Mnyaturu ametoka wapi, alafu Mchaga katoka wapi? Kuna Wachaga wengine watani wangu wanajidai Wahabeshi, mimi sijui bwana, nimesema wanajidai kwa sababu mimi ni mtani wao. Haya, tuangalie basi tuwape Uhabeshi, wako hapo wengine. Sasa tuseme tumewarejesha Wahabeshi, Mzee Bashiri, mtakuwepo tena? Hamtokuwepo tena, hamna machame tena. Tumeelewana eh? Tutakuwa tuna Wahabeshi, hatuna. Sasa na wewe unakataa uswahili wako, unataka Ushirazi. Haya, Mswahili atabaki? Tukubaliane sote tuna asili, alafu tukaja tukatengeneza kitu kimoja. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa katika maneno, mimi naomba anayetaka nimpe linki atacheka. Mwisho alipokuja kuhoji maeneo ya Zanzibar, anahoji baadhi ya vijana wanasema sisi ni Mashirazi, na wanakataa kwamba wao si wengine Washirazi. Kaambia bwana, hao wanasema Washirazi, lakini bwana nikitizama hao kama Mike Tyson tu hao. Sioni tofauti na Mike Tyson eh? Lakini ilikuwa ni kejeli kwamba bwana wewe unakataaje wakati nikikuona wewe muonekano, yani ile morfolojia yako wewe ni mtu wa huku tu, ushakuwa na utamaduni wa huku ndio wapako. Kwanza mpaka karne ya 19 mwaka 1800 na Kiswahili kikiandikwa kwa lugha ya kwa herufi za Kiarabu. Hivi mnadhani mapinduzi ya kukitoa Kiswahili katika maandishi ya Kiarabu yakaenda ya Kilatini, unadhani athari yake ni ndogo? Ni athari kubwa sana. Na ukitaka kujua athari ni kubwa sana, katafute watoto unaowajua wanaweza kusoma Kiswahili ukiandika, lakini hawajui kusoma Kiarabu. Ina maana wale wote wangekuwa wanaweza kusoma Qur'an leo hii. Tuko sawa? Kwa sababu zile herufi ndio hizo hizo. Lakini tulipopokonywa herufi za Kiarabu, herufi za Qur'ani, herufi za hadithi, tukapewa herufi nyingine, tulipoteza pia ustaarabu. Kuna uvamizi wa aina nyingi wa kuzungumzwa, lakini hatuna fursa ya kuzungumza. Lakini nenda katika miji yetu sasa hivi, katizame uvamizi uliokuwepo. Kuna nafasi kubwa ya kulaumu wa nje, kuna nafasi kubwa ya kulaumu watu wenyewe wa asili. Na baada ya kuja wakoloni, kuna mambo mengi sana yalifanywa kwa makusudi, mengi sana, mpaka ikafikia wakati ule maliwali, sisi babu zetu walikuwa maliwali, sio? Katafuteni maliwali walikuwa nani wakati wa Ujerumani, na katafuteni kipindi ambacho uliwali ulifutwa. Kuna mabadiliko makubwa yalifanyika ya kijamii, wakaibuka watu, wakaanguka watu. Ndio nikasema sisi tunaishi Katika athari za historia. Kwa maisha yetu ya sasa hivi ni maisha yanayotokana na athari za kihistoria. Hapa tulipokuwa ni matokeo ya nini? Ya historia. Mswahili ni nani sasa?